Hapa kuna mapasuaji mpaka haya makubwa kabisa ambayo haikulazimu mtu wa Iringa leo kwenda Muhimbili. Sio lazima uende Muhimbili au Dodoma Benjamin Mkapa. Kila kitu kinaishia hapa. Hii ni hatua muhimu sana. Hongera sana Baba Askofu na management yako. Lakini hapa kuna tiba ya mifupa. Unapata ajali, mfupa umevunjika vunjika, hapa una uwezo wa kurudisha rudisha ukarudi kwenye sura yake. Hii ni huduma ambayo inapatikana kwenye hospitali chache sana za rufaa. Tosamaganga inatoa huduma hizo. Hongera sana Baba Askofu kwa hatua hii ya kufikia tiba hii. Lakini pia kuna huduma ya mfumo wa ubongo. Kwenye ubongo kuna mambo mengi. Kuna watoto wanazaliwa toka wadogo, toka tumboni wakiwa na tatizo la ubongo, alafu anashindwa kujiunganisha. Hii inaitwa nini wataalamu wa hospitali? Mtoto anaweza kuwa anakwenda hivi, hajui kama anakwenda, lakini ameshafika. Usuli, Kiswahili hata usuli. Kiswahili nini? Hiyo hiyo ambayo imesema, hiyo hiyo uliyosema. Hiyo hiyo. Hospitali hii inaweza kutoa huduma, lakini pia kuna matibabu ya sikio, magonjwa ya sikio ambayo pia na yenyewe yanatolewa huduma hapa, lakini pia magonjwa ya kinywa na meno. Kuna wakati fulani unasikia mdomo unanuka, hata ukipiga mswaki na Colgate unanuka tu. Unaweza kujisikia ukipuliza hapo unasikia, kila ukipiga mswaki ukipuliza inakuja. Njoo hapa, wala usiende mbali, utapona kabisa. Tosamaganga oye! Hii ni hospitali kubwa, mpaka huduma hiyo ya kujisikia harufu, unatoa harufu. Kwa hiyo hapa huduma hiyo inapatikana, na meno kuunganisha na pia kuziba pengo la meno hapa. Lakini pia pameimarishwa sana huduma ya mama na mtoto hapa, wajawazito, magonjwa ya watoto wenyewe, lakini pia mama mwenyewe na magonjwa mbalimbali. Hapa kuna madaktari waliobobea. Lakini kuna ugonjwa ambao sasa unaonekana unakuja kwa kasi, na wataalamu msaidie kujua ni nini, ingawa pia mmeshaanza kueleza ugonjwa wenyewe ni wa figo. Watu wanafanya dialysis, wengine kila siku mbili lazima aje hapa, wengine kila siku tatu lazima urudi hapa. Na kwa hiyo anaacha kabisa shughuli nyingine, kazi ni hiyo hiyo, kuja hospitali kila baada ya siku tatu. Kitendo cha Tosamaganga kufikia hatua hiyo, kutoa tiba hiyo, hakika mmetusaidia sana serikali. Tuna mrundikano wa wagonjwa wa figo pale Muhimbili na mikoani. Sio hospitali zote za mikoa zinatoa huduma hiyo. Tunaendelea kuimarisha mkoa baada ya mkoa, lakini leo mkoa wa Iringa, hospitali ya rufaa mkoa inatoa huduma hiyo na Tosamaganga inatoa huduma hiyo. Nyie mna nafasi nzuri sana kuwa na hospitali mbili zinazotoa tiba ya figo. Hongera sana wana Iringa na Baba Askofu, hongera sana kushukuru kwa sababu ugonjwa huu unawatesa wengi. Lakini magonjwa ya ngozi, lakini pia tuna idara ya dharura, halafu tuna idara ya mionzi kama ambavyo leo na OPD nzuri, naona mapokezi hapa sehemu nzuri kabisa, smart. Hata mgonjwa anapofika tu unajua sasa hata uponaji unakuja kwa sababu tu ya eneo kabla ya kukutana na daktari. Hii ni huduma nzuri sana ambayo Baba Askofu umeimarisha kwenye eneo hili, na sisi tunakushukuru kwa sababu tunaona mwelekeo wa utoaji huduma kwenye hospitali hii ya Tosamaganga. Napoendelea kuizungumzia hospitali hii, nataka niwaambie Baba Askofu, naomba nieleze, hatutakuacha, hatutakutupa, tutaendelea kukuunga mkono katika utoaji huduma za hapa hospitalini. Muhimu kuimarisha mawasiliano kati ya hospitali na RMO wetu, mganga mkuu wa mkoa. Atakuwa anafanya ziara za mara kwa mara hapa kuona changamoto, na yeye anapeleka kwenye wizara yetu ya afya. Nimepata taarifa hapa, waziri wa afya alikuja, na hiyo ndio jukumu lake.
Kutembelea hospitali zetu zote za sekta binafsi, lakini pia na za kwetu, na bado atakuja kwa sababu kuna vitu nimeviona hapa, lazima nimwambie waziri wa afya arudi tena hapa ili aje achukue, mengine ni ya kisera, aje aelimishe, lakini mengine ayaweke kwenye mpango kazi wake. Na haya anayapokea leo, tukiwa tumemaliza budget, yeye anaweza kucheza na budget yake ili Tosamaganga iweze kupata huduma zinazotakiwa kutoka hapa. Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu, mkurugenzi alipokuja hapa amezungumzia vitu muhimu vinavyohitaji kuimarishwa hapa. Moja, swala la umeme, kwamba umeme unakuja hapa hautoshi. Unajua hivi meneja TANESCO huko, haya njoo mwambie baba askofu, mkurugenzi na watumishi, kwa nini hapa tunapata umeme ambao hautoshi? Tatizo ni nini? Na anasema mgao. Kwani kuna mgao huku tena? Mbona kule Mwalimu Nyerere tumeshapeleka megawati 460? Hebu tuambie kitaalamu. Karibu.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ni kweli anaposema umeme hautoshi kwa sababu laini inayokuja hapa imechangia na wananchi wengine na wametoa ombi ili tuweze kuwajengea laini ya kipekee ambayo itakuwa inakuja kuwahudumia. Ndani ya siku mbili hizi tutatuma watathmini ili tuweze kujua gharama yake, tuweze kuomba fedha ili kulitekeleza jambo hilo.
Ndani ya siku mbili hizi, wewe mpaka lini?
Ndio, kati ya kesho na Jumatatu.
Kwa hiyo mpaka Jumatatu wataalamu watakuwa wameshafika.
Ndio.
Obviously itakuwa Jumatatu watakuja hapa.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wataalamu watakuja hapa Jumatatu. Na kwa bahati mbaya sana mimi Jumatatu nipo. Jumatatu nipo. Meneja, Jumatatu nipo.
Ni sahihi mkuu, tutakuwa pamoja.
Basi vizuri. Baba Askofu, swala umeme meneja anaenda kushia. Endelea.
Swala la pili lilikuwa ni kuhusu kuendeleza mradi ambao uliachwa wa uzalishaji umeme. Swala hili nimelichukua, nitashirikiana na uongozi ili tuweze kuwasiliana na EWURA waje wafanye ukaguzi haraka waweze kupata kibali cha kuanza kuzalisha umeme, kwa sababu tunaamini umeme huo ukizalishwa ziada watatuuzia pia.
Hakuna chanzo kinazalisha umeme
Ndio, kilikuwa kinazalisha siku za nyuma.
na sasa hivi hakifanyi kazi.
Ndio.
Sawa. Basi ni vizuri, jambo jema. Tunatafuta vyanzo vingi vya kupata umeme, na kwa kuwa hao walikuwa na vyanzo na sisi tunatafuta vyanzo vya kuzalisha umeme, endeleeni kuweka kwenye mpango, kuzungumza na management yako ya kitaifa ili waje wafanye tathmini, tuone tukizalisha tunapata megawati ngapi. Watazitumia za ziada, wanaingiza kwenye grid ya taifa, alafu wananchi pia wanapata umeme. Sawa meneja?
Sawa mkuu.
Haya, asante. Kwa hiyo swala la umeme likakaa vizuri. Jumatatu wataalamu wanakuja hapa na mimi nipo. Wewe meneja, nitakapokuwa namaliza kikao kule, kabla sijaondoka, utakuwa ushanipa taarifa ya hatua uliyofikia hapa ya umeme. Amependekeza kwamba jengo ambalo litajengwa lile la uangalizi maalum anataka aliite Chifu Mkwawa. Wala haina shida, ukishajenga wewe liite, na mimi nimeridhika kwa sababu baadaye nitaenda pia kwa Chifu Mkwawa. Ili lazima kumbukwe. Nataka niwaambie nchi hii ukitamka chifu tu unaanza kupata Mkwawa, alafu ndio unakumbuka na wengine. Kwa namna ambavyo alifanya kazi nzuri ya kulinda taifa hili na kumbukumbu zake bado zipo, lakini kwa namna ambavyo mkoa mnaendelea kuimarisha kumbukumbu ile na kuitangaza. Tunaona kwenye television watu watalii wanakwenda mbalimbali kwenda kuona makumbusho haya na kupata maelezo, na nishukuru sana familia hii kwa kuendelea kutoa maelezo thabiti. Na huwa namuona dada mmoja hivi amefanana sana na wewe,
Sikiliza, hawa wanataka wakope
kwa yuko hapa anapokea pokea, namuona tu kwenye TV na mimi ndio namuona live leo. Huwa anapokea wageni, anatoa maelezo. Sasa mbona huyu na chifu yule mbona amefanana? Kumbe ni dada au mama mdogo. Dada, endelea vizuri dada yetu kusimamia makumbusho haya na kazi ambayo tunaiona kupitia TV unayoifanya kukaribisha wageni, kutoa maelezo, unafanya vizuri sana. Hongera sana. Kwa hiyo baki huyu sasa ni nani amekaa tu kwenye kiti anapewa maelezo tu, wamekuja watano leo, wamekuja sita leo, na mimi utanihesabu. Ndugu wananchi, maombi ya mkurugenzi nimeyafafanua Nataka niwahakikishie majibu yangu yote ni ya kuhakikishia Kanisa Katoliki kwamba litaendelea kufanya kazi pamoja na serikali. Tunamsikia rais wetu anaposisitiza mahusiano na taasisi za kidini, si tu Katoliki na madhehebu mengine yote, na serikali inashiriki sana kwenye matukio ya taasisi zote za kidini. Hata juzi nilikuwa mkoani Lindi kwenda kumpongeza na kufikisha salamu za Dr. Samia Suluhu Hassan kwa baba askofu ambaye amemteua kuwa rais wa TEC, ni askofu wa jimbo Katoliki la Lindi. Kwa hiyo nilazimika kusafiri kwenda Lindi kwenda kumpa salamu za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mimi pia ni mwana Lindi, kwa hiyo ilikuwa na mimi ni kijana wake, kwa hiyo nienda kumpokea na kumpongeza vile. Kwa hiyo tunafanya kazi kama familia moja kwa lengo la kuwahudumia Watanzania na kanisa, makanisa yetu yote na misikiti yenyewe yamejikita kwenye kiroho, lakini pia na huduma hizi za kijamii.